Katibu kata waliniandikia barua na nafikiri nakala ulipata ya maombi yao, wakiomba nisaidie juu ya ujenzi wa ofisi yetu hii ya Chama cha Mapinduzi tawi hili la Kilimani. Na huko nyuma nilishawahi kusaidia, kuna kitu tayari nilishasaidia, lakini ikawa bado kuna umaliziaji wa ofisi, na kama tunavyoona sisi wenyewe. Kwanza niwapongeze sana, kwa hatua kubwa ambayo mmefikia. Kwa kweli ukihesabu matawi yenye ofisi, katibu kata, inawezekana hili ndio likawa la kwanza, kama yapo mengine sifahamu, lakini kwa kweli kuna kata tunazo bado hazina ofisi, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi hili la Kilimani wao wakaamua wawe na ofisi. Kwa hiyo kwanza nawapongeza sana kwa kuwa na wazo, lakini nawapongeza pia kwa hatua mliofikia. Ni hatua kubwa sana, na niombe kama wapo wanachama wenzetu wenye mapenzi mema, wadau mbalimbali, waje washikane mkono na ninyi ili kukamilisha ujenzi huu wa hii ofisi. Ndugu katibu kata, mimi kwa kweli leo nimekuja na sehemu ndogo tu, nimewaletea mifuko 20 ya simenti. Nimeleta mifuko 20 ya simenti. Najua mliomba, lakini uwezo wangu ndio umeishia hapo kulingana na hali yenyewe tulizonazo. Nimejipiga piga, nimetafuta watu mbalimbali ambao wanaweza kunishika mkono, nao wamenishika mkono na kamchango kangu kidogo, na leo nilipeleka pia Kawajense kule nako wana ujenzi wa ofisi ya kata. Kwa hiyo leo tu peke yake nimetoa karibia mifuko 40 ya saruji. Nimetoa mifuko 20 Kawajense na nimekuja kutoa mifuko 20 hapa. Na kwa maeneo hayo ndio nilikuwa bado nina maombi. Kawajense waliniomba toka mwezi wa 12, lakini bahati mbaya nikawa sina uwezo wa kutekeleza. Kwa hiyo nilivyopata kanguvu hapa katikati, basi leo nao nimeenda nimetekeleza ahadi yao, lakini na hapa nimekuja kutekeleza ahadi yao. Lengo ni nini? Lengo ni kukifanya chama chetu cha Mapinduzi kionekane kweli ni chama tawala tofauti na vyama vingine, kwa sababu haiwezekani sisi Chama cha Mapinduzi tukawa hatuna ofisi, tukawa hatuna maeneo ya kufanyia shughuli zetu, na sisi ndio chama tawala. Kwa hiyo tutaendelea kusupport kuhakikisha kwamba mazingira ya chama chetu yanakuwa mazuri.
Leo hii hapa tunapata mifuko 20 ya kumalizia nani hii ofisi hii. Meya, nikwambie tu kwamba hata sisi viongozi wa kata tunafanyia vikao hapa kwa sababu bado hatujamaliza ofisi yetu kule. Sisi hatubagui kwamba hii ni ofisi ya tawi ya kata, zote ni ofisi zetu. Ipo siku tutakwenda Tulieni tukafanyie mkutano pale. Tuna kiwanja hapo Semulwa kipo. Haya, tuna kiwanja kingine Shankala, tumeshapata kiwanja. Kwa hiyo tuna viwanja vinne vya matawi na kiwanja cha kata cha 5. Kwa hiyo bado matawi mawili. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Na wote hao tunaenda tunapambana. Lazima tupambane, kila tawi liwe na ofisi. Yaani mpaka 27 hapa tutasema kitu kingine. Tunatakiwa tujenge ofisi. Na nyinyi huko mtuunge mkono sisi viongozi. Viongozi tunapokuwa tunafanya hivi, sio kwamba tunaharibu, tunatengeneza, tunajenga. Sasa ukishajenga au ukishaanza, yani kitu ni nia. Ukishaanza kufanya hivi, tayari wadau wanatokea. Lakini wanasema mkono mtupu haulambwi. Ule uliopakwa mchuzi kidogo na nini ndio unalambwa lambwa hivi. Kwa hiyo hawa wazee wetu wanaona kwamba hawa wamejitahidi, wamefikia hapa, ngoja tuwapelekee kitu fulani. Ndio kupata. Ukiwa umekaa tu huwezi kunani kupata. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimani, ametupatia uwanja huu kwa kununua yeye mwenyewe, alitukabidhi hati. Tena alimkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Semulwa, na mimi nikaipokea.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, hii imekuwa ni kawaida yako pale unapokuwa umepigiwa wewe haubipiwi, ukibipiwa unapiga.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwamba unapotokana na chama cha siasa lazima uweze kurudisha fadhila. Leo hii chama chetu kinaonekana ni kikubwa na kitaendelea kuwa kikubwa kutokana kati ya chama na serikali. Tunaungana sana sana, na michango yako mara nyingi Mheshimiwa Mstahiki Meya, sio kwenye chama tu, hata kwenye serikali unatujali kwa kiasi kikubwa sana. Wakati tukihangaika na shule yetu ya Liamba sekondari pale, umetuchangia mara kadhaa. Mpaka leo tunavyoangalia pale Liamba yetu sekondari pale tuna kidato cha 4.
Ni kwa sababu mkono wako mkubwa umetumika pale. Kwa hiyo mimi niseme, Mheshimiwa Mstahiki Meya na wanachama wangu wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi yoyote wa serikali akitokana na chama arudishe fadhila kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama serikali ya mtaa tulichokifanya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, uwanja huu tumenunua taslimu kwa pesa taslimu za Tanzania milioni 2. Lakini kushirikiana na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, tumeshirikiana mpaka leo kuweza kufikia hapa. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, usituchoke. Sisi upande wetu serikali tutaendelea kuhangaika. Leo tumefikia hatua hii, lakini bado hapa kwetu tunahitaji tuweze kupata viti. Tutaendelea kukuomba, maana chama hakijengwi na mimi, hakijengwi na wewe peke yako, tuna wadau mbalimbali. Tutaendelea kuomba. Lengo letu ni nini? Tunataka kwa mkoa mzima wa Katavi tawi letu la Kilimani ndani ya chama kiwe ni tawi linaloongoza. CCM oye!